Askofu hawezi kusimama kunijeruhi kwa maneno ya kifedhuli au mchungaji. Angalieni, huu ni mfano wa kuiga. Tunakaa wote kwa pamoja, tunapokutana kwenye swala la nchi, tunakaa kujadili nini maana ya nchi na Tanzania ni kitu gani. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mungu Baba Askofu. Kuna nchi zingine hawakaa, hawana nafasi ya kukaa namna hii, wakiingia humo wawe Waislamu peke yao au wawe Wakristo peke yao, lakini Mwenyezi Mungu kajalia Watanzania tunakaa na kila mmoja na dini yake na tunazungumza ulimi mmoja. Sasa tunachotaka kukizungumza hapa, kuna baadhi ya wanasiasa hawa ni tatizo, lazima tuwe wa kweli na tueleze wazi bila kutafuna maneno. Hawa ni tatizo. Kuna watu usipowasapoti wamekuwa na lugha wanaitumia, wanakuita wewe chawa. Usipomsapoti yeye anakuita chawa. Lakini naomba tuelewe kwamba duniani kote kuna serikali. Dunia yoyote serikali lazima iwepo, na serikali ni chombo kinachotakiwa kupewa heshima ya pekee yake. Serikali yoyote duniani, hata Biblia imesema watakuja maaskofu watuchambulie. Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Yoyote anayedharau mamlaka hiyo anapambana na nguvu za Mungu, na unapopambana na nguvu za Mungu usitegemee kushinda, ni kushindwa, kwa sababu Biblia ndio inasema hivyo, sio mimi wala askofu wala mchungaji, ni Biblia. Sasa wewe kama ni Mkristo ni lazima uzingatie andiko hilo, usitumie akili zako. Na kwa Waislamu sisi tunasema ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu ndio umpa mtakaye na yeye ndio umnyima anayemtaka. Mwenyezi Mungu akitaka kumfanya askofu kuwa rais wa nchi huyu, hakuna kupinga. Ndio kishakuwa, ndio Mungu kataka. Kitakachofanyika ni kututumia sisi kumchagua huyu rais. Utuambie kaiba, utuambie kafanyaje, lakini ndio kishakuwa rais. Utuambie huyo ni Mkristo hafai, huyo sijui ni askofu hafai, ndio kishakuwa rais. Swala la kumtii lazima tumtii bila kuangalia dini zetu, kabila zetu na jiografia yetu tunakotoka. Sasa tunaposema hivi, kuitii serikali ni jambo la lazima, sio jambo la hiari, kwa sababu vitabu vya Mungu vimeshatuelekeza. Kumheshimu kiongozi wa nchi ni jambo la lazima, sio la hiari. Mungu ndio ametuelekeza hivyo, ndugu zangu wa Kristo na Waislamu wenzangu. Sasa kuna makundi yamekuwa yakitengenezwa, mfano taanza kugusia kwanza mema ya serikali dhidi ya raia wake. Si tunatembea. Serikali kazi yake sio kuleta chakula kwako. Kazi ya serikali sio kuchukua mtoto wako kwenda kumpa ajira tu. Lazima tuwe sisi kama viongozi wa dini tuwe na maneno ya ukweli kuambia wafuasi wetu, ili watu wajue, tusio tunawalisha maneno yanayoamsha fitna. Ndugu zangu, sisi tuliozaliwa wakati wa Nyerere, hii nchi na maaskofu hapo wanaweza kuwa mashahidi, wote ni watu wazima, wamesoma wakati wa Mwalimu. Hii nchi tulikuwa tunakula kwa foleni. Tunakula kwa foleni. Ukitaka kwenda kununua chakula mnapanga foleni ndio mnakula. Hii nchi ilikuwa tuvai viatu, tumekwenda shule peku peku. Hii nchi tulikwenda tulifuata shule kilomita 3 au 4 kwenda na kurudi kilomita 8. Hii nchi ilikuwa ikionekana umevaa kiatu wanakuuliza baba yako anafanya kazi gani. Ilikuwa ukiwa na shati mbili za shule unaulizwa baba yako ni ofisa wa serikali. Hii nchi wakati mkoloni tunamuondoa hakutuacha sisi, tusidanganye watu. Ilikuwa kutoka hapa kwenda Mwanza au kwenda Mtwara mnatumia mwezi mzima njiani. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara mwezi mzima. Hii nchi ilikuwa mkitaka kwenda Mwanza, kwa wale watu wa kanda ya Ziwa mtakumbuka, ili ufike kwa salama na kwa haraka ilikuwa inatulazimu tuzunguke mpaka Nairobi, tukatokee boda ya Kenya na Msoma kule ndio tuingie kanda ya Ziwa. Sasa hizi neema zote tunazoziona, mabarabara, umeme, mashule, vyuo vikuu, hivi vitu havikujileta wala havikuja kwa bahati mbaya. Ni watu wenye akili, Viongozi wenye akili timamu, wenye huruma na uzalendo, wakakaa wakaplani, ndio tukajikuta Tanzania tuna viwanja vya ndege, Tanzania tuna mabarabara, Tanzania tuna umeme, Tanzania tuna treni la umeme, Tanzania tuna kila tulichokuwa nacho kizuri. Hivi vyote vimeandaliwa na walioviandaa ni viongozi wa serikali hii hii, kuanzia Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Jakaya, mzee wetu Magufuli na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hawa ndio waliofanya kazi hii. Sasa juzi nilikuwa namsikiliza mwanasiasa mmoja, naye ndio tunakuja kuyajadili hapa. Mimi nazungumza kwa muhtasari tu. Nilikuwa namsikiliza mwanasiasa mmoja anasema kwamba, na shehe mmoja nilimuona, mwanasiasa mmoja na shehe mmoja, hatuwataji majina yao lakini wanajitambua. Walisema hivi, wao hawaungi mkono shula, hawaungi mkono tume iliyoundwa na rais kuchunguza mauaji ya tarehe 29. Wakasema baadaye Rais Samia Suluhu Hassan ni rais haramu, ni rais haramu, hana ridhaa ya Watanzania. Baadaye wakasema wanataka sasa rais aanzishe mchakato wa katiba mpya. Angalieni hawa watu, nikasema watu wamelewa au wamechanganyikiwa. Kwanza wamesema wamtambui Rais Samia kuwa ni rais. Angalieni. Pili wanasema hawaitambui ile tume ya rais. Lakini mwisho wanamwambia rais, tunataka sasa uanzishe mchakato wa katiba. Sasa wewe uitambui serikali, itakuanzishaje katiba mpya? Angalieni matatizo ya wanasiasa wetu hao. Yaani wanataka kutufanya sisi kama hatuna uelewa. Wewe umesema huyu askofu mtambui, sio askofu halali. Alafu ukipata na matatizo unakuja askofu niombee. Wewe umtambui, anakuombeaje mtu usiyemtambua? Kwanza mtambue kwamba askofu wewe ni mtumishi wa Mungu, ni baba askofu, una mamlaka kwangu, una uwezo wa kuniombea, sasa niombee. Na yeye atapiga goti kumuomba Mungu wake ili akuponye. Ili la kwanza tutalijadili hapa na maskofu wananisikia, watakuja walizungumze. Jambo lingine, kumekuwa na maneno ya fitna. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi tunatembea, kumekuwa na chuki inatengenezwa, lakini katika chuki hizi hata ukiangalia mfumo wa mauaji yote yaliyotokea, mauaji yote ya tarehe 29, kuna viongozi wa kisiasa walisema maneno yafuatayo. Walisema kwamba nchi hii watausimamisha uchaguzi, na wakasema kitaeleweka, na wakasema wao wanatengeneza uasi. Hivi unaposema unatengeneza uasi, ndugu zangu waandishi na Wakristo na Waislamu mlioko humu, maana ya uasi nafikiri tunaelewa. Uasi ni mtu kutengeneza kundi la kupambana na serikali halali ili liondoe ile serikali halali, lijiingize lenyewe kwa nguvu Ikulu, ima kwa kutumia bunduki, ima kwa kushawishi maandamano, ima vurugu yoyote. Sasa watu wa namna hiyo kama waliweza kuchoma vituo vya mabasi ndani ya masaa 3, waliweza kuchoma mapetrol station ndani ya masaa 3, waliweza kuchoma baadhi ya mabasi ndani ya masaa 3, walileta uharibifu mkubwa mabilioni ambao mpaka leo vituo vya mabasi havifanyi kazi. Hawa watu unasema kwamba eti askari angekwenda na mabomu ya machozi akatumia nguvu ndogo akawa anawapiga huku anaangalia action yao. Wewe una akili kweli? Mtu ameshakwambia ameasi, unasema mtu aje na bomu la machozi. Kweli wewe unajitambua? Na ndio maana Biblia ikasema mtu mmoja afe taifa likombolewe. Huu ndio ukweli. Mtu mmoja afe taifa likombolewe. Sasa hili nalo ni jambo muhimu sana kujadili kama viongozi wa dini, isionekane wanasiasa wanataka kutulisha sisi maneno. Swala la serikali na Rais Samia Suluhu Hassan, sisi sio wasemaji wa serikali, lakini sisi ni Watanzania, hatuwezi kukwepa siasa. Siasa ndio maisha ya Watanzania wote. Ili tuweze kupata maji, umeme, elimu ilikuwa bora, lazima tupate kiongozi bora, kiongozi makini, tena mzalendo na mwenye uwezo. Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameingia baada ya kufariki John Pombe Magufuli, Wallahi mama huyu amefanya kazi kubwa sana. Asiyetaka aseme staki kwa chuki zake binafsi, anayetaka kusema ukweli atasema kwa ukweli wake na mwogope Mwenyezi Mungu. Huyu mama wa Tanzania tulikuwa tukisomesha watoto bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Huyu mama akasema watasoma kuanzia standard 1 mpaka kidato cha sita bure. Hili ni jambo zuri, hili ni jambo zuri. Huyu mama.